Kimsingi bado tulikuwa tunaendelea na ufuatiliaji wa hili tukio ambalo limejitokeza, ambapo kweli huyu Vivian Richard Urassa na miaka 27, huyu Mchaga ni mkazi wa Kikuyu, ambaye alikutwa akiwa ameuawa kwa kuvunjwa shingo na kutupwa kwenye hilo shimo huko maeneo ya makazi ya watu Makulu huko. Tunaendelea na uchunguzi, lakini mpaka sasa hivi kuna mtu mmoja ambaye tumemtia mbaroni ambaye anafahamika kwa jina la David, ambaye kwenye mawasiliano mara ya mwisho inaonekana baada kuna ndugu yake na huyu marehemu alipomuuliza alisema kwamba waliachana naye kama dakika chache zilizopita. Basi ndio tunafuatilia tukawa na haya alikuwa ameyasema ili tuweze kujua kama ana connection na tukio hili au namna gani. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea ili basi tuweze kujua kama tutafikiaje hatima ya uchunguzi wa tukio hili ambalo limejitokeza la mauaji ya huyu binti Vivian. Mwili jinsi ambavyo mwili ulikutwa inaonekana kama alivunjwa shingo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mazingira kwenye paji lake la uso kama vile alikuwa na majeraha. Kwa hiyo inaonekana kama ni mazingira ni kwamba kama vile ni kweli inaonekana ameuliwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi, lakini mpaka sasa tuna mtu mmoja ambaye anatiliwa mashaka ambaye anajulikana kwa jina la David. Bado tunaendelea na mahojiano, lakini pia na kufuatilia vyanzo vingine ili basi mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba tunawatia mbaroni hao watu ambao wamehusika na shughuli ya kutoa maisha ya Vivian.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.